Susan Joseph Machoe, ni daktari kutoka kliniki ya sukari Mwananyamala. Kliniki zetu za sukari Mwananyamala zinafanyika Jumatatu mpaka Ijumaa kasoro siku za sikukuu, ambayo pia inajumlisha watu wazima na watoto. Katika sukari huwaga ni changamoto sisi tunasema, ambayo mgonjwa anakuwa na sukari nyingi mwilini lakini haiwezi kutumika kwenye chembe zake za damu au mwili wake kama kumpa nguvu. Kwa hiyo kwa mwezi roughly tunaweza tukaona wagonjwa mpaka 300 wa sukari. Sukari inawapata kundi la aina yoyote ile, kuna watoto na kuna wazee. Sasa sukari huwaga kuna aina tofauti tofauti. Kwenye sukari huwaga kuna madhara tofauti tofauti ambayo yanawapata wagonjwa wote wa sukari. Na madhara mojawapo ni huwaga ni vidonda visivyotibika, matatizo ya figo, matatizo ya moyo, kupata upofu kutokana na sukari kuwa juu kwa muda mrefu inaenda kuathiri vimishipa vidogo vya damu. Kwenye sukari matibabu yetu pia tunaangalia chakula na dawa. Kwenye swala la chakula, huyu mgonjwa wetu tutakuwa tunampa strict diet ambayo atakuwa anakula wanga kidogo ambayo ni size ndogo ambayo itamtosha yeye mwenyewe. Tunasema iwe kama ngumi yako. Sasa vitu pekee tunakataza juisi ya aina yoyote, tunakataza vitu vyovyote vilivyoongezewa sukari na pia tunakataza na tende. Mgonjwa akiamua kula kingine chochote ukiachana na hapo anakula, hatukatazi. Ila tu inakuwa katika kiwango kidogo ambacho atakula. Kama ni ugali saizi yake ya ngumi, mboga mboga ndo zinakuwa nyingi ambazo ndo zitakazomsaidia mgonjwa wetu kushiba. Sukari anakula chakula cha aina yoyote ile, ila inategemea katika kiwango. Kwa katika kila sahani ambayo anakula mgonjwa anatakiwa na makundi ya aina yote ya chakula, ambayo kwa wanga atakuwa anapata saizi ndogo kwa sababu wanga unapandisha sukari, kwa hiyo tunampa saizi ndogo. Huyu mgonjwa saizi ndogo kama ni ugali ya kila saizi ya ngumi yake hatashiba. Kwa hiyo atashibia kwenye mboga mboga. Mboga mboga tunazosema ni kama mboga ya majani ambayo ataiweka, pia kundi la protini ambayo hata kama atakuwa na maharage, atakuwa na njegere, atakuwa na nyama, samaki pia atachanganya hapo, pia ataweka na tunda. Tunda la aina yoyote ile, lakini tunda atakuwa anaruhusiwa kula kipande. Kama ni embe atakuwa ameamua kula, mgonjwa atakula upande mmoja wa embe. Kama ni ndizi atakula ndizi nusu. Tikiti pia anaruhusiwa, lakini tunasema ile ambayo inauzwa njiani 200 anakata tena nusu ndo atakula kale ka kipande kamoja. Na nanasi pia hivyo hivyo. Otherwise hakuna chakula kingine chochote mgonjwa anakatazwa kula. Tunasemaga kwenye ugali ale ugali wa dona kwa sababu akila sembe, sembe imekobolewa, sukari inawahi kupanda kwenye mwili. Kwa hiyo mwisho wa siku mgonjwa sukari inapanda kwa wakati mmoja, wakati sisi lengo letu ni sukari ipande kidogo kidogo kwenye damu yake. Kwenye sukari huwaga wana dalili ambazo nyingi tunasemaga ni common, zinawapata karibia asilimia kubwa. Na kwanza mgonjwa anakuwa anasikia kiu mara kwa mara, anakuwa anasikia njaa mara kwa mara, na anakuwa anakojoa mara kwa mara. Sasa hivyo vyote vinaambatana kwa sababu mgonjwa akishakuwa na sukari nyingi mwilini, mwili unaona kama sukari sasa imezidi, kwa hiyo sasa inahitaji kupunguza. Kwa hiyo mgonjwa anakuwa anakojoa mara kwa mara. Ukiwa unakojoa mara kwa mara, ina maana utakuwa unasikia kiu mara kwa mara. Ndio maana mgonjwa anakuwa anakunywa maji sana. Njaa ni kwa sababu ubongo wako unasema mimi sina nguvu, kwa hiyo mwisho wa siku unalazimika kuwa unakula mara kwa mara ili kupata nguvu. Mwezi wagonjwa wa sukari naweza nikaona wagonjwa mpaka 300 wenye changamoto ya sukari. Lakini kwa wiki naweza nikapokea wagonjwa wawili mpaka watatu wapya waliogundulika wana sukari. Ambao kwa kikawaida wawili watatu ukitaja ni ndogo, lakini kwenye changamoto ya sukari ni wengi sana kwa wagonjwa wawili au watatu. Sasa kwa sisi ningependa tu kusisitizia kwamba kila Jumanne ya kila wiki tunakuaga na kliniki ambayo inakuwa tu ni mafunzo kwa wagonjwa wote au mtu yoyote mwenye ndugu yake atakayejisikia kwa ajili ya kuja kupata elimu kuhusu sukari, lishe, tunaelekeza bure bila malipo yoyote. Na sukari ya kurithi, asilimia kubwa aina ya kwanza tunasemaga ni sukari ya kurithi. Unakuwa umerithi vinasaba kutoka kwa wazazi, au ukiangalia kwenye familia unakuta bibi babu walikuwa wana sukari, kwa hiyo na wewe naye unarithi vile vinasaba, kwa hiyo mwisho wa siku unakuja unapata changamoto ya sukari.
Sasa mara nyingi mtu akishapata changamoto ya sukari au akishaanza kujifikiria hizo dalili, wengi wanakimbiliaga kituo cha afya. Akishafika kituo cha afya akiambiwa kwamba una shida ya sukari, wanatoka anaamua sasa akapate matibabu sehemu nyingine yoyote. Ambayo nikisema sehemu nyingine yoyote, tunaanza na dawa za mitishamba, dawa za kienyeji, mpaka atakapokuwa anaona sasa maendeleo yangu sio mazuri au naendelea vibaya, wakishaanza kupata vidonda au zile athari za sukari, ndipo anakimbilia hospitalini. Lakini mimi ningekushauri kama umegundulika tayari una sukari na unahitaji msaada wowote wa elimu yoyote, elimu ya lishe, elimu kuhusu dawa, ukikaribia hospitali ya Mwananyamala kati ya Jumatatu mpaka Ijumaa, tutakuwepo, tutakusikiliza na tutakuelimisha vizuri.
KM Online TV.